Kila kunapokwama miradi ya maendeleo imekuwa ni sababu mfumo haujafunguka. Mfumo, msitumie mfumo kama ni urasimu wa kukwamisha shughuli za maendeleo za wananchi. Ndio, msitumie mfumo kama kisingizio cha urasimu kukwamisha shughuli za wananchi. Tunakwenda kufuatilia, tuambiwe shida ni nini. Haiwezekani mfumo huo mwezi mzima haufunguki. Hawa ukiwaambia mfumo haufunguki wao watakuamini lakini mimi sikuelewi. Kwa sababu kwanza siamini kwamba huo mfumo mwezi mzima usifunguke. Siamini. Hata siku moja siamini. Sasa tutakwenda kufuatilia kwa nini kumekuwa na urasimu kwenye masuala muhimu na ya msingi yanayogusa wananchi hawa. Na huo urasimu unatokana na huo mfumo kwamba mwezi mzima haufunguki, ama unatokana na nini? Na kama ni urasimu wa mfumo, tutaishauri serikali kuboresha mifumo yake ili kuendana na kasi na spidi ya maendeleo ya Rais Samia Suluhu Hassan. Nimemsikia waziri wa fedha juzi wakati wakisaini mikataba na TARURA mbele ya rais, alisema kwamba rais anapotoa fedha zikachelewa kutoka, rais anafuatilia mara kwa mara. Sasa kule juu rais anafuatilia, huku chini tunataka kuona ufuatiliaji wa karibu, mikwamo hii inakwamuka ili wananchi hawa wanufaike na miradi ya maendeleo inayotolewa na rais wao Samia Suluhu Hassan, ambayo inawagusa wao moja kwa moja.